E bana, safari ni safari, na leo MC Tingatinga nilibahatika kusafiri pia. Tarehe 17 ya mwezi wa 9 nimefika hapa Shigamba Mbalizi, hapa hapa kwenye halmashauri ya Mbeya vijijini. Bila shaka wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ni kwema kabisa. Niombe kwanza kiongozi ambaye nitazungumza naye na itakuwa ni nafasi nzuri pia kuweza kufahamu hapa tuko ni wapi. Kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina mtumishi.
Majina yako wanakuita nani na ni nani kwenye kwaya ya Upendo?
Mimi ni mwenyekiti na naitwa Nakupa Wilson. Hapa ni Shigamba na ni kanisa la Mito ya Baraka.
Leo kulikuwa kuna jambo zuri na la baraka kweli kweli, kama jina ambalo la kanisa Mito ya Baraka. Lilikuwa ni jambo gani?
Ni jambo ni kubwa sana na jambo lenyewe ni jambo la kununua mziki wa injili, wa kutangazia injili ya Bwana.
Kwa nini kama kwaya tumeona kwaya nyingi zikiandaa matukio zinakuwa zinaandaa tamasha la kuchangisha, labda kuwazindua album, kufanya mradi wowote ambao ni wa kwaya, lakini nyinyi mkawaza kununua vyombo vya injili kwa ajili ya kanisa hili. Ilikuwaje? Kwa nini mliwaza hivyo?
Ni maono ya Mungu aliyotupa. Sio kwa mawazo yetu, ni Mungu aliyotupa maono.
Makofi mengi jamani. Niombe pia nizungumze na viongozi wawili watatu pia, mzee pale karibu pia uweze kujitambulisha kwa wale ambao wanatazama pia na wanasikiliza pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Majina yako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Lington Mwile Jengwa.
Wewe ni nani mahali hapa Mito ya Baraka?
Mimi ni mzee wa kanisa wa Mito ya Baraka.
Ukiwa kama mzee wa kanisa wa mahali hapa, kitu gani ambacho unaweza ukazungumza kwao Upendo Kwaya? Watazamaji ni mashahidi. Kwaya nyingi zimekuwa zikiandaa matukio ambayo yanakuwa ni kwa ajili yao binafsi, lakini Upendo Kwaya wakasema sisi tunaandaa jambo hili kwa ajili ya kanisa. Vyombo vya kuhubiria injili mahali hapa havitoshelezi, tunatamani viongezwe. Wamefanya jambo hili. Ukiwa kama mzee wa kanisa, kipi ambacho unaweza ukasema juu yao?
Mimi pia nawashukuru hawa vijana kwa sababu nimeona wana maono mazuri ambayo wanataka waendelee kueneza injili sehemu yoyote ile. Oh, nimefurahi kwa jambo hilo na Mungu aendelee kutubariki kwa sababu tuko tayari kufanya injili sehemu yoyote na nchi yoyote, kama Biblia ilivyosema kwamba katangazeni injili milimani na mabondeni, mjini na vijijini. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana.
Ukiwa pia kama mzee wa kanisa, wito wako ni upi kwa kwaya zingine pia ambazo yawezekana ni wengine tofauti na kwaya za mahali hapa, lakini pia hata kwaya za mahali hapa kufanya vitu kama hivi, una wito gani kwao?
Mimi nawashauri kwamba kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu, hebu tuwe na upendo, tupendane sisi kwa sisi, tuendelee kueneza injili iende mbele zaidi, tusiwe na unafiki, kwa sababu sisi ni watumishi katika Bwana. Kama Yesu yeye alikuja kutangaza upendo, basi upendo huu tuubebe vile vile kama Yesu alivyoubeba. Kwa watu wote, makanisa yote, tuwe na upendo ili tuendelee kufanya kazi ya Bwana kwa umoja na kwa nguvu zaidi.
Makofi jamani. Mtazamaji wa Tinga Media, lakini pia msikilizaji ambaye unasikiliza popote pale ulipo, hii imekuwa ni baraka sana Fidia Tinga kuwa hapa Shigamba Mbalizi, hapa hapa mkoani Mbeya. Lakini watu wengi ambao pia nilikuwa nao wameweza kufurahia. Jamani, mmefurahia pia huduma yangu? Sasa hapa nataka watu wawili, mmoja ambaye atazungumza Kisafwa, kama atapatikana ambaye atazungumza Kinyakyusa pia aje. Naomba nipate hayo makabila mawili. Msafwa? Oh, sogea hapa. Sogea hapa ili watazamaji waweze kuwa mwago na baba.
Mwagona.
Zimbombo.
Nyinza.
Twenziku.
Twinza.
Bwana we, epa Shigamba?
Pashigamba.
Pashigamba.
Yeah.
Wahula la UTV hula. Sasa yangana wa tilipashigamba taombagene ufidia Tinga yenzele pa na nini na nini mlivyopenda, unaweza ukaongea pale vile ambavyo mmebarikiwa pia na Fidia Tinga.
Amina. Alinjiga asante kwa sababu abantu wenzere pa ombe mbombo ya ngolowe. Tena ombe mbombo nyiza sana. Na ishukuru sana kwa sababu ane kama DJ sawa. Ishukuru kwa sababu naomba na wanza onjezi muziki. Kama onjezi muziki na maana wanza muziki kwanza ambao vizuri. Yani ili wala wanakwaya na wimba wimba jayinza.
OMC awombile mbombo nyinza.
Ya ombe mbombo nyinza kabisa tena sana. Tena Ndio awombe mbombo nyinza kabisa tena asaiwaje kabisa omwanya ngolowe.
MC Tinga Tinga. Haya, sema kabisa sasa MC Tinga Tinga asaiwaje huo. Ehe, twende pale, wanakusikiliza na wanakutazama pia. Ongea sasa.
MC Tinga Tinga asaiwaje wawala tena wawala ngulwa moja za jinsi kuziaishi tena paponde pawala abantu wazide kukubali sana. Asante sana.
Mmoja anitafsirie jamani, amesema Mmoja aje anitafsirie kwa Kiswahili amesemaje? Mzee wa kanisa amesema MC Tinga Tinga fanyeje?
Amina. Amesema mtu anapoenda kibali kiendelee kukubalika siku hadi siku.
Amen, amen jamani, makofi mengi. Njoo jitambulishe brother, njoo. Ni furaha kweli kweli hapa Shigamba. Majina yako ni nani?
Kwa majina yangu mimi naitwa Imani Liston Sile.
Kutoka hapa hapa Shigamba.
Hapa hapa Shigamba, mimi ni mwenyeji hapa.
Fundi mitambo huyo.
Ya, fundi mtambo kabisa original.
DJ.
Ya.
Basi ubarikiwe sana. Na amebarikiwa mwanya. Sasa Wakinyakyusa sasa. Alikubwa Wakinyakyusa. Wakina Mbombo ampo kidogo tu, hata kama Mnyakyusa wa mjini. Haina shida kuchapia. Jamani, akichapia mtamsamehe. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina baba.
Wasalimie watu kwa Kinyakyusa sasa.
Bwana sifiwe wapendwa. Tunasema
Kwa Kinyakyusa.
tukutendaga kiara huku tuturire tufanikishe tamasha letu. Tukutendaga. Asante MC uliyekuja kutusapoti mahali hapa. Tukutendaga ukiara kuture.
Amen.
Uendelee kubarikiwa siku hadi kadiri na siku zinavyoendelea.
Ndaga fijo mama.
Ndaga MC.
Ndaga ndaga. Makofi mengi jamani. Lakini pia mtazamaji, yuko baba mchungaji ambaye ni kati ya wachungaji ambao walihudhuria kwenye jambo hili. Makofi mengi wakati anakuja jamani. Baba karibu sana. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, ubarikiwe.
Amen. Majina yako naitwa nani na ni mchungaji kutokea kanisa gani pia kwa hapa?
Mimi ni mchungaji natokea kanisa la Pentecost Assemblies of God. Kwa kweli nimefurahi sana kuwepo mahali hapa na nimejisikia vizuri kabisa. Kwa kweli niseme ya kwamba Mungu awabariki sana. Jambo ambalo wamefikiria ni jambo la busara, ni jambo la muhimu sana, na waendelee kufanya kazi hiyo, na mimi nitawaombea ili Mungu aendelee kuwabarikia.
Amina, ubarikiwe sana.
Amen, amen, amen.
Ubarikiwe sana mchungaji. Lakini pia mchungaji mwenyeji yuko hapa. Makofi wakati baba anakuja jamani. Kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina. Kwa jina naitwa Elia Tuyate Mwajunga.
Ndio mchungaji wa mahali hapa.
Ndio, mimi ndio mchungaji Ndio.
Mito ya Baraka.
Sawa sawa.
Vijana wako leo walikuwa na jambo hili jema kabisa. Wewe kama mchungaji, wakati wanakupa taarifa hizi kwamba baba tunataka tufanye jambo hili, ulijisikiaje kwanza?
Kwa kweli nijisikia furaha kubwa sana baada ya kuonekana vijana wana maono makubwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo nijisikia amani sana.
Una kipi cha kuwaambia sasa baada ya kufanya jambo hili limefanikiwa, limeenda kwa pale ambapo tumefikia, una neno gani la kuzungumza nao?
Neno la kwanza kabisa kuzungumza, nimezungumza wazi kwamba hawa wanahitaji kwanza wawe na umoja na wawe na upendo katika shughuli ambayo wanaifanya. Ndio.
Na wengine ambao wanakutazama pia ni kwaya, ni waimbaji, wanapokuwa wanafanya vitu pia unawaambiaje kuhusu kufanya vitu kama hivi ambavyo pia kwaya yako Upendo imefanya?
Ni kwamba watengeneze sana mshikamano katika huduma ya Bwana ili wapate kufanya mafanikio makubwa kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Ubarikiwe sana baba.
Ndio, asante.
Makofi mengi kwake jamani. Nitakuwa sijafanya jambo jema mtazamaji na msikilizaji nisipozungumza na kwaya ya Mito ya Baraka ambao ni kwaya kuu mahali hapa. Niombe basi kama kiongozi yupo kati ya wana Mito ya Baraka kwaya, kama kuna kiongozi yupo, ndio yule wa Kinyakyusa. Karibu sana pia tuweze kutambua pia uwepo wa kwaya yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Mmejisikiaje pia kuona kwamba wadogo zenu na watoto wenu Upendo kwaya kufanya jambo kubwa kama hili? Wewe pia ukiwa kama kiongozi utajitambulisha pia na nafasi yako.
Amina, miu ni Upendo anosisye niko Mito ya Baraka.
Ni nani kwenye kwaya?
Mwalimu.
Okay, karibu.
Nasema asante maana kwaya ya Upendo imetutangulia na sisi tuko nyuma yake. Maana ni watoto wadogo lakini wana maono makubwa sana. Tunasema asanteni, asanteni, Mungu azidi kuwaongezea maono mengine na mengine. Na sisi pia tuko nyuma yao.
Na nyie pia mnajipanga kufanya jambo.
Tunajipanga. Kesho na kesho kutwa tutakuwa na MC.
Amen. Wow, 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 makofi mengi jamani. Basi imekuwa baraka sana mtazamaji na msikilizaji kutokea hapa Shigamba, kanisa la Mito ya Baraka. Kama Fidia Tinga na MC Tinga Tinga pia nimebarikiwa sana kuwepo mahali hapa. Na mimi ni waahidi jamani, mkiwa na jambo lingine lolote, ruksa kabisa kunipigia simu na kuniita, niko tayari kufanya kazi ya Mungu wakati wote. Lakini pia niwapongeze Upendo Kwaya, mmetisha sana. Mito ya Baraka wamesema na wao wako nyuma yenu. Kwa hiyo naamini na wao wataandaa jambo kubwa yawezekana, maana la leo lilikuwa na maokoto ya kutosha. Kwa naamini Mito ya Baraka kwa sababu wao ndo wakubwa kwa upendo, yawezekana wao litakuwa la maokoto mara 100 zaidi ya hili.
Basi tumalize kwa kuaga kwa watazamaji kule, tuwaambie asanteni. Asante sana, asante sana mtazamaji, asante sana ambao ulikuwa unasikiliza pia. Mungu akubariki sana. Naitwa Fidia Tinga kutokea hapa Shigamba, kanisa la Mito ya Baraka. Asante. E bana, unapoenda mahali popote lazima uwe na mwenyeji. Peter.
Naam, naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Tulikuwa Shigamba. Shigamba.
Shigamba.
Wewe una muda gani umekuja huku?
Mpaka sasa nina kama miezi miwili.
Miezi miwili.
Ndio.
Shigamba unaionaje kwanza?
Shigamba naona imetulia kweli. Imetulia, imetulia.
Na ulipokuja Shigamba, kwa nini uliamua kujiunga kwenye kwaya ya Upendo na sio kwaya nyingine?
Niliona kwa sababu wanasema vijana, ufalme wa Mungu unatekwa na vijana wenye nguvu.
Wenye nguvu.
Kwaona na mimi nataka hapa hapa kwa wenye nguvu hapa. Ndio nataka na mimi nikae hapa hapa.
Una nafasi yoyote ya uongozi kwenye kwaya?
Hapana.
Ni mwanakwaya.
Ni mwanakwaya tu wa kawaida.
Sauti ya ngapi tunapiga pale?
Ya tatu hadi ya kwanza napiga zote tatu mimi.
Mpaka ya kwanza?
Ya kwanza, ya pili napiga zote.
Ah, kaka. Mpaka ya kwanza.
Zote.
Du. I say.
Kaulizie studio.
Kwa hiyo ukifika kule studio wewe unapiga mpaka ya kwanza.
Wakishinda tu mimi naingia.
Unapiga mwenyewe.
Napiga mwenyewe.
Bwana mtazamaji anaitwa Peter. Peter nani majina kamili kwa yule ambaye anatazama?
Peter, kwa majina anaitwa Peter Jengwa, pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yeah.
Kwa jina ambayo anafahamika sana kwa Injili, wengi wanapenda kuniita Mwangalizi. Ndio, ndio.
Mwangalizi, au sio? Bwana, nashukuru sana pia kwa mapokezi, asante sana.
Amen sana.
Nashukuru sana.
Barikiwa sana, ukaribisha sana.
Nitakuja tena. Yaani huku mimi kuja nitakuja.
Amen, amen.
Hapa naondoka lakini kuja nitakuja tena.
Takuja tena. Na bado na uzinduzi, nitakuita mwenyewe.
Asante sana. Baba, Mungu akubariki.
Amen, amen.
Amen, amen. Brother, asanteni sana.
Amen.
Amen, amen. Haya mtazamaji, mimi kama unavyoona chombo ndio iko tayari kunichukua. Huyu ndio punda anatumika kunibeba leo. Yaani Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Asante. Asante sana. Na huyu ndio dereva ananibeba.
Huyu ndo suka
Suka kama suka.
suka kama suka.
Haya.